Ujue hii mahindi hii imechukua siku 2 peke yake kukauka. Ai, mahindi mzuri sana. Ah, usi ni Mishi, mtoto wa Yesu nasi. Mishi.
Sasa.
Wawa, wewe kucha hapa. Ui, mambo.
Poa.
Wa, huu ni wewe?
Ehe. Ni mimi, habari yako?
Mama, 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 niko mzuri.
Ehe.
We.
Nimefurahia kukuona.
Sasa naenda hapa kwa senda na nataka kwenda kusiaga unga.
Ehe. Mhm. Mhm.
Sini pepe yako kama nje yake.
Haina shida.
Wacha nichukue kihinda.
Aya.
Haya. Ah, mimi nimeenda. Wacha niende na huyu. Hii niweke wapi?
Acha nikufungulie kwa boot.
Ah, usinifungulie.
Saidia tafadhali.
Najuanga kufungua hizi. Fungua. Fungua. Mata.
Si hapo, si hapo.
Oh, si hapo.
Acha nikusaidie, acha nikusaidie.
Haya, asante. Oh, ni kama shukrani.
Unaweza kaa hapa.
Ah, tumepata lift ya bure, mnataka kuchikokota hapa.
Okay.
Nisaidie hawa, mkae hapa, mfanye mkikula. Hii tufungie hapa juu.
Okay.
Hii acha. Acha tuweke hapa ndo sikule vizuri.
All right.
Leta hapa. Hey, Mata, nikae wapi?
Oh my God, you don't do that. This is a luxurious car, mother.
Unasema aje? Nikae wapi? Na nikuulize, kwani hii ngofu yako, hii kitofu yako haijai kupona?
Kwa nini?
Si nimefikiria unaiacha nje ndo ikauke.
Ni swag. Ingia huko.
Okay, na ufai nguo huku watu watakurushia vihoho eh? Ufai nguo, unatembea uchi sana.
Ingia kwa gari.
Ni kama nimesahau watoto. Wewe, mko wapi? Kucha. Kucheni. Ingieni. Ingieni, ingieni. Pole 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 pole. Mpaka mwisho wewe kijana wa mrasta. Unafanya aje la kitupe wewe Bob Marley Gengetone. Songa msifinyane. As. Fungulia hapa madam.
Kumejaa.
Ah, kuchacha hiyo si ni kiti iko hapo.
Sioni.
Hiyo ni kiti. Shikia hapa mama.
Wow.
Ruti hivi. Ruti hivi ndani. Wacha kwanza niweke bag hapa. Acha niweke hii bag hapa. Msiache, mwache kupishana hapo. Tutapigwa sana vibaya. Haya, songa, songeni hivi, hii si ni kiti. Hii si ni kiti. Funga mlango, funga, utaweza kufunga. Funga. Haya, tunaweza kwenda madam. Tunaweza. Ah, honi ni hapa. Ala, ala, ala. Hebu nisikie tena ya mwisho.
Aya, sawa, sawa. Imetosha, imetosha.
Ai, kumbe unasikianga mzuri hivyo. Haya, tunaweza anza safari sasa. Kwenda. Ah, cha, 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 cha. Nipatie biniga yangu nimesahau. Nipatie, nipatie, nipatie. Oh, pole pole, ni moto. Ah, shasha. Mata, toa hiyo simu hapo. Toa hiyo simu. Ah, twende, ni moto. Ah, twende. Twende. Aya, twende, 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 twende Mata. Aya, halo. Wole sarao. Ah, who's laughing now? Exponential bodenyo. Exponential bodenyo. Twende, twende, twende Mata. MCA. Women rep. Halo. Halo mami. Halo. Ah, ah. Kumbe hivi ndo wabunge wanasikianga. Enyewe hata mimi ningekuwa mbunge ningekuwa nataka kurudi after 5 years ndio nipepangwe hivi. Ah, sasa nikuulize.
Eh.
Ngoja. Hiyo ni nywele yako ama
Nywele yangu.
mbona inanuka mnyama?
Ah.
Na hii ni nini?
Hii ni koloni yangu. Hiyo ni very expensive.
Koloni. Oh, marashi. Ni yako na mbona unatoa hiyo ufundo?
Sana.
Oops, ni kama oh wow. Wacha nipakeko biniga yangu. Inukie, jai inukie smart. Nyinyi mwapaka kweli?
Woi.
Fungua. Leteni wapake, lete.
Aish.
Lete. Lete. Lete mbuzi. Haya, ni mimi si nimewapaka nyi wote, ni ndani yangu, ni ndani yangu. Ni ndani yangu. Ni yangu. Haya, sawa, sawa. Ama mtashuka, mtashuka saa hii. Mnapishana hapa na mama yenyu. Sika baya. Hapo sikia?
Hiyo ni designer, ukipaka kidogo iko sawa.
Paka mbuzi hapo inuke smart.
Ah, ah.
Paka kuku, paka kuku.
Eh.
Paka mbuzi mama. Umepaka mbuzi, paka mkonyero. Ah, mkonyero ndio inakuanga na jasho mbaya hiyo mbuzi sijui nitaifanyia nini. Oh wow, nanukia aje?
Mke vizuri.
Mzuri. Sasa madam.
Mhm.
Na uchoni ni kama tu nilichua.
Mhm.
Leo nikiamka kitu ikaniambia ko red, roho ingine ikakataa.
Mm.
Ingine ikaniambia ko blue, roho ikakataa. Ingine ikaniambia ko bubble, roho ikakataa. Alafu ingine ikaniambia ko yellow.
Mm.
Kumbe sikujua roho ilikuwa inataka yellow kwa sababu nilikuwa ni match na gari yako.
Oh, ah.
Si unaona hata kamsi yangu ina match na gari yako.
Ah. Mm, yeah.
Dog of manifestation. Eh?
Ah, lakini madam, hii nini yako imenifurahisha.
Mhm.
Hii mtoka yako imenifurahisha sana.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa niko na kachama kangu kanatoka next week eh?
Ehe.
Ya 5,000.
Okay.
5,000 shillings. Sinaweza kuchua kuwa gari smart kama hii.
Hii gari ni very expensive. Hata mi nimehire.
We wacha, umehaya hii gari?
Eh.
Hata una haya.
Kwa nini?
Umehaya wapi?
Inaitwa Marvel Executives.
Ehe.
Eh.
Okay.
Ehe.
Kwa hivyo umehaya hii gari kwa Marvel Executives.
Yes.
Ehe.
Wako na gari aina zote, hata jeep wako na kala zote kama hii, wako na kala zote kama kamisi zako.
Ehe. Kwa hivyo nikihaya jeep ya black nafaa kamisi yangu ya black.
Ehe.
Nikihaya jeep ya blue nafaa kamisi yangu ya blue.
Ehe.
Nikihaya jeep ya red vile vile.
Eh.
Oh wow.
Eh. Na the most interesting thing ni ukifanya harusi, Ukihire jeep nne unapewa ya tano for free. Yeah.
Unahaya ine unapatiwa moja extra for free.
Yes.
Usifanye niende kukatia mvulana wa mtu ndio tufanye harusi.
Enda tafadhali. Si hata unasikia vizuri nikikubeba?
Ai, iko comfort kabisa, comfort kabisa kabisa.
Eh. Eh.
Haya basi, nitawajaribu.
Aye.
Explanation bodo bei imepanda. Oh. Unaona huyo mwanaume nimemwambia hapo nilisarau.
Mhm.
Nilikuwa namtaka kwa muda mrefu.
Mm.
Sasa najua leo hatafakilika kwa boma yetu kwa sababu ameniona kwa hii mtoka yako. Dawa wengine.
Oh.
Unaona yule amevaa blue pale?
Eh.
Unamwona amevaa blue?
Eh.
Oh, sasa amevaa blue huyo.
Eh.
Huyo naona ni kama naweza kukudaka. Si hauna mtu. Unajua sielewi vile wewe ni mweupe hivi na roho yako ni kisa. Ndio maana hauna mtu. Unakaa huko na roho nyeusi.
Ulisema unashukia wapi?
Ah, niko karibu.
Oh.
Twende tu usiogope. Hata nilishapita mahali nilikuwa naenda, nilikuwa nimesema nifike hapo watu wanione alafu nirudishe hapo senda. Alo! Alo! Alo, alinidharau. Ah, mbona mangana mwana ubendi? Unaniona kwa mtoka. Unaniona kwa mtoka. Unaniona kwa mtoka eh.
Auntie, umeona hot pant yangu?
Eh?
Nakuuliza kama umeona hot pant yangu.
Oh, anauliza kama nimeona pandi yake moto.
Siku hizi pandi zinapikwa.
Unajua wengine ni wapariti mpaka washinde wameziweka weka kwa moto. Utaangalia hapo nyuma kwa pafu.
Okay, sawa.
Si ni ile aina huku iko na hapo katikati tu.
Eh.
Haya, unajua wamekuwa hapa sana hata kabla ya sikukuu.
Oh, cho pandi. Na suti.
Ita wenzako waambiwa kuja wasalimie senje eh.
Sawa.
Sasa
Na wanakaa.
wamekuwa wakubwa sana. Hawa sasa ni watoto wa ndugu yangu mkubwa.
Oh.
Sijui kama unamkumbuka yule mkubwa marehemu Joas.
Ya,
Joas.
Watoto wa
Joasi.
Oh, Joas.
Joas sasa. Lakini si unajua wote wako na mama tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
Sasa huyu wanamuita jina ya
Statius.
Ya nyumbani.
nyumbani.
Alibiza.
Huyu ni Alivita. Sasa huko Nairobi anafanyanga hii kazi
Tabiruchi.
Alibiza huyo.
ya mua, hii kazi ya mua.
Makeup mua.
Sasa hii kazi ni kama unaona hao mafundi wa nyumba wanapaka sasa ile wanapaka nyumba rangi. Sasa hao wanachukua sura ya mtu. Unaweza kuwa unakaa kama nuku, wanakucha, wanakutengeza sura. Ukitoka hapo unakaa msichana mrembo sana. Yaani wanahoma sura
Bila hivyo.
Wanahoma.
yako.
Na wanahoma nyumba.
Wanahoma sura yako. Bas, vile wanahoma nyumba. Unatoka hapo unakaa smart sana.
Nimeelewa.
Sasa huyu ndo mwa. Alafu aka kamsungu. Wakoranga kwa Rotenyi.
Rodenyi.
Bali rudi.
Huyu sasa ni Rotenyi. Kamsungu kenyewe. Mi kwanza nakumbuka ile wakati kalizaliwa, ungesema ni
Kamsungu kana mdomo.
Alikuwa msungu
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 kabisa.
msungu kabisa.
kabisa.
Rotenyi, uliniambia unafanyanga kazi gani huko Nairobi?
TikTok.
Dig dog. O ile ya saa ya masaa. Sasa hii dig dog kulingana na vile alinielezea ni kama kukatika kwa disco matanga. So una disco matanga unakatika, lakini sasa hiyo wanaweka huko kwa mtandao baranga WhatsApp na Facebook.
Facebook.
Wanaweka huko. Unaona mpaka amemachi nywele na mdomo.
Kabisa.
Wadu wa dig dog.
Kabisa ame Facebook.
Sasa hiyo dig dog founder wake anatoka tu hapa nyuma. Kwa hii machani ukiteremka ufuke mto upande.
Upande juu.
Anaitwa Nasenya. Asiat, huyo ndio founder wa hii dig dog.
Oh.
Alafu sasa huyu mtoto unaitwa nani? Mkoyani. Mkoyani unajua unamuona hivi lakini mtoto mdogo sana. Huyu hata hajafika 16, kijana mdogo sana.
Ni mwili tu, ni mwili tu, ni mwili tu.
Uliniambia unafanya kazi gani Nairobi?
Tuna forest.
Forex. Crypto. Hii sasa hata mimi sielewingi, lakini kulingana na vile alinielezea. Unapata Anaamka tu asubuhi. Hawa ni watu wanaamkanga tu asubuhi wanashtukia hao ni matajiri.
Wanaota, wanaota.
Hata waoti unashtukia tu hao ni matajiri. Unamuona ako na Mercedes Benz ya yellow leo, kesho unamuona na nyumba mpya, kesho kutwa unaona ameshikwa na polisi, hiyo kesho ingine mara ako na wanaume, siku ingine ako na wanawake.
Green.
Ndio huyu wa Dribbdo.
Ndio huyu. Yaani tambi
Kwene kabisa.
Tambi bwene.
Alafu sasa huyu wanamuita nani?
N'obulitu bwene.
Kinamba.
Kinambuka.
Kinambuka.
Sasa Kinambuka huyu unamkumbuka? Sasa huyu uliniambia unafanya kazi gani?
Traveling, traveling.
Traveling for loka. Kulingana na vile alinieleza loka iloka tawe mwana ikafloda.
Eloka ye mulyango no.
Sasa traveling for loka, kulingana na vile alinielezea, aliniambia hiyo ni kazi kama unaona makanga, shuka, panda, enda, rudi.
Oh.
Sasa yeye ni kama wanachukuliwanga na wale watu wa tourist, tourism, tourist, tour.
Warisi.
Au sasa wanamchukua wanampeleka mahali anakaa kwa hoteli. Kazi yake ni kupika picha chakula, anaweka huko kwa Facebook, mitandao.
Picha. Anatuma.
Sasa yeye huyu mshahara yake si ya pesa. Huyu mshahara yake analipwa na chakula.
Chakula.
Sasa tuseme amepika hiyo chakula picha, anaweka huko kwa mtandao, mshahara yake imeingia.
Picha.
Na hata ukimwangalia hii mwili si unaona ni mshahara, ni chakula.
Ah, mwenyewe ni wa mshahara. Imagine.
Hata ingie kwa hiyo hoteli anapika kitanda picha, analipwa na matandiko. Sasa mtu kama huyu unaona hahitaji hata mahali pa kuishi, kwa sababu anatoka hapa ako Zanzibar, sijui ako Marisha, sijui ako wapi wapi.
Pesa. Wapi?
Yaani kazi yake ni idling, kusurura surura, tanka tanka.
Surura kutangatanga.
Huyu sasa ndio tanka tanka
Tanga tanga.
Tanga mwenyewe.
yenyewe. Yaani yeye ni kuenda tu, ajuwangi ni nini ingine.
Wacha hizo zingine.
Na ni kama inamwakika kabisa.
Na kweli.
Pole. Sasa huyu aka kanaitwa, unaitwa nani? Mbone, kasichana karembo.
Karembo.
Unakaona? Mwili ndogo kama ya panya, kama ya watu wao kabisa.
Mesangali. Nisang'ali.
Ndio aka kasichana kabisa.
Kabisa.
Sasa huyu aliniambia unaambia unafanya kazi gani?
Content creator.
Content creator.
Creator.
Sasa hii kulingana na vile alinielezea, yasoma.
Mzungu. Asoma.
Kulingana na vile alinielezea, yeye hii kazi ni kama watu wa mjengo.
Asoma.
Si unaona watu wa mjengo?
Oh.
Lakini sasa wanachenga huko kwa mtandao. Wanajenga huko kwa mtandao, hiyo ndio wana create. Wanafanya kazi ya mjengo huyo.
Ya mjengo.
Sasa wanafanya, wanabeba masimiti, mawe ya huko
Mawe
Kuweka kugeti.
kwa mtandao.
wanapeleka.
Hawa ni watu wa mjengo.
Oh.
Hawa wote hii ni sampuli imetoka kwa corona.
Kasi, kasi.
Kama si corona hawa wote hata hakuna mtu angekuwa na kazi.
Oh, chusi, chusi.
Sasa yaba hawa sasa ndio COVID millionaires.
Kofi.
Huko ndio ilienda kabisa.
Haya bo.
Aya, mrudi ndani mchesechese na simu.
Kula isenje.
Tusichana tusuri. Hapo kuna kama huyo amejipepa pepa hivi. Unajua alipata watoto wawili akaachia mama yake. Wewe unasema nini? Angekuwa mtu mzuri hata angekuja na hao watoto hapo wajue Amewaacha kwa bwana yake huko.
Tuwaone. Huko. Na yeye ako hapa.
Kazi yake pia ni tangatanga tu.
Tanga.
Tanga tanga.
Akifanya hii kazi ya mng'aa. Anasema wanampeleka Uganda kupaka.
Wapi na anawacha watoto.
Kutoa vindu. Aki.
Mwana
Mbaya sana.
Mbaya ni
Watoto wa siku
mbaya sana. Ni
budamanu.
hizi.
budamanu kabisa. Bana bakalu.
Mumechaji hizo masimu zenyu. Harakisheni sipelekwe senda. Unajua ile wakati hawana masimu wanakuwa na stress, hata wakuli wanasirikiana.
Moto itaenda. Wawezi kalika.
Lakini sasa ingine nasikia kike.
Si unajua watoto wa saa hii wamezoea pap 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 hivyo.
Ndio hiyo. Kweli, ndio hiyo kazi. Mwana tuingie ndani, mvua imetupata vibaya.
Twende mama.
We, tuingie tuingie tuingie. Watoto wangu. Mko sawa?
Kinga kinga.